A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa sha'ru fil manami, ndoto ya kuota nywele usingizini. Ukaziota nywele zako ndani ya usingizi wako, nini maana yake? Tunasema sha'ru fil manami. Tunasema nywele za kichwa, nywele za kichwa zinajulisha mali. Yani ukiota nywele, lakini nywele hizo ni za kichwa, zinajulisha mali. Lakini nywele ndefu, ukaota una nywele ndefu, basi inajulisha umri mrefu. Lakini pia ukiota nywele za kichwani na nywele za mwilini zote ukaziota kwa pamoja, nywele za mwilini ni kama hizi zinazoota uma mikononi, nadhani mnaelewa vizuri eh? Basi pia zote hizo zinajulisha mali. Lakini pia ukiota urefu wa nywele, manake tunasema ni uovu. Lakini fasiri nyingine tunasema watoto wengi. Lakini fasiri nyingine tunasema hofu nyingi. Hizi ni fasiri tu za awali za ndoto ya kuota nywele kama nywele. Sasa haijalishi nywele hizo ni fupi, ni zimekatwa, zimechongwa, zimekiduku au vipi yani. Sasa tuanze nukta namba 1 ya ndoto ya kuota nywele usingizini. Tunasema mtu msuluhishi, yani katika hali ya kawaida huyu mtu kazi yake ni usuluhishi wa migogoro ya nini ya nini, vitu kama hivyo. Sasa mtu huyu anapoziona nywele usingizini na nywele zenyewe za kichwani, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba hiyo ni ziada ya umri, ulinzi wake mzuri, muonekano wake mzuri. Hiyo ndiyo maana. Nukta ya pili, mtu ambaye ni tajiri, si maskini, yeye ni tajiri na mali, kisha kalala akaota kaziona nywele zake, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba huo ndio utajiri wako. Kama zile nywele zilikuwa ni ndogo, basi ndio ukubwa wa utajiri wako, na kama zile nywele zilikuwa ni nyingi, basi ndio pia ukubwa wa utajiri wako. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sha'ru fil manami, kwamba mtu masikini, wewe si tajiri, wewe si mtu maarufu, sio msuluhishi, bali wewe ni masikini tu, kisha ukaota ukaziona nywele usingizini, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba huo ndio umasikini wako na ndio dhambi zako. Nukta ya nne, yani ndoto ya nywele kwa mtu masikini wala hata si njema, ila ndoto ya nywele kwa mtu tajiri ndio mahala pake. Nukta ya nne ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha kaziona nywele nzuri sana, ukaziona nywele nzuri sana, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba huo ni utukufu na cheo, ni utukufu wako na ndio cheo chako. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake zimekuwa ni rumba. Nywele zimekuwa rumba. Rumba mnalijua jamani? Yani rumba ni yale, yani yule mtu anachana nywele alafu inakuwa kama kijiuyoga fulani hivi yani, Yani manywele yametimka, ametimua, katimua, katimua, afu Mimi naita rumba. Sasa sijajua kwa nini wenzangu mnaita nini. Sasa mtu akiona nywele zake zimekuwa ni rumba, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata utukufu, utapata cheo. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa zimekuwa, kaziona nywele zimekuwa za kipilipili. Unajua nywele za kipilipili ni hivi vifupi fupi, halafu vimejisokota sokota, vimenyongorota, utasema nini vile yani. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utashuka hadhi yako katika maisha. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sha'ru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake zimerefuka na kujisokota sokota, zimerefuka na kujisokota sokota, yani zimefarakana hizo nywele zenyewe, ila ni ndefu. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba mali za rais zitatawanyika, mali za rais wa nchi zitatawanyika. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sha'ru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kaziona nywele zimekuwa ndefu sana, zimetawanyika sana, zimefarakana sana, lakini ni laini sana. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo ya kwamba hizo ni mali za rais wa nchi na zinazidi kuongezeka. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sha'ru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha kaota kuwa nywele zake ni ndefu na ukawa unazifurahikia hizo nywele baada ya kuziona kuwa ni ndefu, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba wewe ni mtu pendwa sana katika jamii yako. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sha'ru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele za mwanamke zimekuwa nyeusi sana, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Nywele za mwanamke, basi hayo ni mapenzi yake makubwa kwa mume. Tunasema hayo ni mapenzi yake kwa mumewe, lakini fasiri yake ya pili tunasema huo ni uvumilivu wake mkubwa kwa mumewe. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu mwanamke aliyeolewa anapoota kuwa nywele zake zimefunika mtandio, zimefunuka mtandio, yani alikuwa na mtandio afu ule mtandio umefunuka, kwa hiyo zile nywele ziko wazi, ndio maana yake, zikabaki wazi, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba mumeo atatoweka kwako. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sharu fil manami, kwamba mwanamke aliolewa anapolala kisha akaota kuwa nywele zake zimefunuka, yani mtandio wake umeondoka, kisha nywele zikafunuka, na kila anapojitahidi kurudisha ule mtandio ili afunike zile nywele, basi mtandio unaondoka tu. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba mumeo atatoweka kwako na utajitahidi kumrudisha, lakini haitawezekana. Nukta ya 13 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sharu fil manami, mwanamke ambaye hajaolewa anapoota kuwa nywele zake zimefunuka mtandio wake na nywele zikabaki wazi, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hutolewa daima. Subhanallah, Mungu atulinde. Nukta ya 14 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sharu fil manami, kwamba mwanamke asiyekuwa na mume anapoota kuwa nywele zake zimebaki wazi, yani hazijafunikwa na wanamume wanaziona hizo nywele zenyewe, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utafedheheka katika jambo fulani. Nukta ya 15 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mwanamume anapolala kisha akaota kuwa katika kichwa chake kuna nywele na pembeni katika kichwa chake kuna nywele na pembeni hakuna nywele, basi ndoto hiyo inakujulisha, yani katikati ndo kuna nywele, huku pembeni hakuna nywele, basi manake wewe unazuilia neema za watu, ndiyo maana yake. Nukta ya 16 ya mtu kuota Nywele. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake za mbele utosini zimechawanyika, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapatwa na maradhi. Nukta ya 17, mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake za nyuma, yani huku uchogoni, zimenyonyoka au ndo kunyonyoka vile yani. Basi njozi inakujulisha kwamba huo ni udhaifu utakaoupata pindi utakapoanza kutokwa na mvi, ndio utaanza kupatwa na madhaifu mbalimbali katika mwili wako. Nukta ya 18 ya ndoto ya kuota nywele usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake za upande wa kulia, hizi za huku upande wa kulia zimenyonyoka, basi ndoto yako inakujulisha ya kuwa utapata watoto wa kiume kutoka kwa watu wako wa karibu. Ama nukta ya 19 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake za upande wa kushoto huku kichwani zimenyonyoka, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utapata watoto kutoka kwa watu wako wa karibu. Ya kwanza hii ya 18 tumesema utapata watoto wa kiume kutoka kwa watu wako wa karibu. Hii utapata watoto wa kike kutoka katika watu wako wa karibu. Hivyo. Ama nukta ya 20 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele za mwilini mwake zimekuwa ndefu sana kama nywele za mbuzi mfano, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapenda dunia sana, mali zako na utajiri wako unaukusanya kwa ajili ya dunia na umri wako utakuwa mrefu. Ama nukta 21 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sha'ru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa ananyoa nywele zake zote za mwilini kwa kutumia wembe, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba matatizo yatakuondoka, dhiki zitakuondoka, mambo mazuri ya kipato yatakuja na kheri nyingi utazipata. Ama nukta 22 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sha'ru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa katika tonge lake la chakula kuna nywele, katika tonge lako la chakula kuna nywele, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba maisha yako yatakuwa ya mikosi, kuharibikiwa, kuchukiwa, kurogeka. Utarogeka kweli kweli yani. Ama nukta ya 23 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona nywele zake zimekuwa kama nywele za farasi, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utakamatwa, utawekwa kizuizini, lakini kama mwotaji ni mwizi au mtoro kazini ndiye ataweza kupatwa na matatizo hayo. Kama mwotaji ni mwizi akaota hii nukta ya 23, au ni mtoro kazini akaota hiyo nukta ya 23, basi maana yake tunasema utakamatwa, utawekwa kizuizini. Ama nukta ya 24 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sha'ru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake ni kama nywele za nguruwe, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata matatizo makubwa sana. Ama nukta ya 25 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake zimekuwa nyingi sana, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa hayo ni matatizo, na kama utakuwa unazifurahikia hizo nywele zenyewe, basi hiyo inajulisha furaha. Ama nukta ya 26 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele za kwapa zimekuwa ndefu sana, basi njozi inakujulisha ya kwamba fasiri yake ya kwanza tunasema utakidhi haja zako. Fasiri yake ya pili tunasema utakuwa na dini iliyothibiti na karama. Ama nukta ya 27 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sha'ru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele za kwapa zimekuwa nyingi sana, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa unatafuta mali sana kwa kupitia elimu Na uzazi na biashara na mambo mengine yaletayo utajiri, ndiyo maana yake. Ama nukta ya 28 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema sharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele za kwapa zimekuwa nyingi na zina chawa, yani wale chawa, najua mnajua nywele zinakuwa na chawa. Sasa kwenye kwapa nywele zako ndiko kuna chawa, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utakuwa na kizazi kingi, au fasiri yake ya pili, utakuwa na mali nyingi. Ama nukta ya 29 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake za kichwani zimekuwa ndefu sana hadi zikapitiliza kusudio lako na lengo lako la ukuaji wa nywele hizo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba madeni yako yatalipwa au yataondoka na utapata kizazi kingi na mali nyingi. Ama nukta ya 30 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona nywele zake za kichwani zimekuwa ndefu sana lakini zimekuwa ni nyingi lakini hazijafikia makadirio ya ukuaji wa nywele hizo, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba madeni yataongezeka, shida zitaongezeka, utashindwa kuhudumia familia yako. Ama nukta ya 31 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake zimepungua kwa kiwango ambacho hujatarajia, nywele zimepungua kwa kiwango ambacho hujatarajia, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba shida zako zinapungua siku baada ya siku. Ama nukta ya 32 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha mtu akaota kuwa kuna mtu ananyofoa nywele zako, ukamwota mtu ananyofoa nywele zako kwenye njozi hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata msiba mkubwa katika mali zako, lakini pia inajulisha unarogwa kichawi. Ama nukta ya 33 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu mwanamke anapolala kisha akaota nywele zake zimekatwa, na wakati huo sio nyakati za ihramu wala sio msimu wa hija, lakini ukaota nywele zako zimekatwa, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utatokea baina yenu uhasama na magomvi na shari itazidi baina yenu, manake baina yako na mumeo. Ama nukta ya 34 ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anazipakaa nywele zake mafuta, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba huo ndio uzuri wako. Na kama wakati unapakaa nywele hizo hayo mafuta yenyewe yakawa yanachuruzuka hayo mafuta wakati ukiyapakaa, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapatwa na matatizo, utapatwa na shida, utapatwa na tabu. Ama nukta ya 35 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota nywele zinazokatika, yani ukaota nywele zile ambazo zinazokatika na kubakia katika shanuo. Unajua unapochana shanuo humu huwa kunabakia nywele. Sasa katika zile nywele zenyewe kukawa kuna chawa, wanadondoka kutoka katika nywele hizo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utatoa mali zako za mirathi uliogawiwa, au nukta au fasiri ya pili, utapatwa na aibu. Nukta ya 36 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake zimekuwa mchicha, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba mali yako imeondoka na umebakiwa na kiasi kidogo tu. Nukta ya 37 ya ndoto ya kuota Nywele usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake zimeota usoni kwake au zimeota sehemu isiyokuwa mahala pake pa kuota, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba madeni yameongezeka. Ama nukta ya 38 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona nywele za tumboni kwake zimekuwa nyingi sana, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba una madeni mengi. Ama nukta ya 39 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele za mgongoni na miguuni zinanyonyoka, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba macho yako yote machumo yako yote uliyoyachuma yatakuondoka. Ama nukta ya 40 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele za miguu yake zimekuwa nyingi sana, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utapata mali kisha utakuwa unazifanyia mambo yasiyokubalika katika jamii. Ama nukta ya 41 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake zimekuwa ndefu na zimekuwa nyeusi sana, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hali yako ya maisha ni nzuri. Ama nukta ya 42 ya ndoto ya kuota nywele, mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele zake kazipunguza au nywele zake zimekuwa nyeupe au nywele zake zimekuwa zinanuka, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba hali yako ya maisha itakuwa mbaya. Nukta ya 43 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa chawa kichwani kwa nywele zake, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utawatoa watu mafisadi katika maisha yako au katika ardhi yako. Ama nukta ya 44 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mkeo anakutana au anakushana nywele zako, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utamuacha mkeo kwa talaka. Ama nukta ya 45 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaziona nywele zake zimekuwa nzuri sana, basi njozi hiyo inakujulisha ya kuwa wewe ni mtu wa matendo mazuri. Ama nukta ya 46 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kashikilia mkononi mwake fungu kubwa la nywele basi zilizokuwa ndefu, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba fasiri yake ya kwanza, hao ni nyoka uliowashikilia mkononi mwako. Fasiri ya pili, huo ni uchawi ulioshikilia mkononi. Ama nukta ya 47 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona nywele za kope au nywele za nyusi au nywele za kati kati ya kifua au nywele za muhundi wa mguu, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba huo ndio uzuri wa mwanamume na nguvu zake huyo mwanamume na kupambana kwake huyo mwanamume na pupa yake huyo mwanamume na stara yake huyo mwanamume na mali za huyo mwanamume. Hiyo ndiyo maana. Ama nukta ya 46 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nywele za kwapa na nywele za kinena zimekuwa nyingi sana, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba hizo ni shida na tabu na matatizo yako. Ama nukta ya 49 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaziona nywele za sikio, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ni elimu utakayoipata au hayo ni maneno utakayoyasikia. Ama nukta ya 50 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona nywele za puani hizi humu, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata habari itakayopelekea kuingia kwenye matatizo au utapata habari ya mali iliyofichwa. Nukta ya 51 ya ndoto ya kuota nywele usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaziota nywele zake za kichwani Kaona mtu anapolala kisha akaota kuwa anazikata nywele zake za kichwani, ukaota unazikata nywele zako za kichwani, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba cheo chako kitashuka na mshahara wako utashuka. Ikhwa, ndugu zangu, nipende kuishia katika nukta hii ya 51 ya ndoto ya kuota nywele usingizini. Inshallah tutakuja kuendelea kwa mara na siku nyingine tena. Nikukaribishe ndani ya nyumba ya tiba na dua kama una maradhi uweze kuja kutibika, na nikukaribishe ndani ya nyumba ya tiba na dua kama una shida ya matatizo kwa kuhitaji dua na maombi, basi karibu sana ndani ya nyumba ya tiba na dua. Inshallah nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.